Mafinga, mara ya mwisho nilisimama hapa wakati nimekuwa kipofu, nilikuwa sioni na kile chama cha jamaa zangu, lakini sasa naona, na kwa kuwa naona niseme kidogo. Nasikia jamaa zangu jana hapo walikuwa wawili watatu. Hawa jamaa, mimi niliondoka kule, nilitoa sababu kwa nini niliondoka. Mafinga mnanijua nikiwa Iringa mjini, nilikuwa msumbufu kidogo. Niliondoka kwa sababu chama kile kilipoteza dira, kilipoteza demokrasia, haki na dhana nzima ya kupinga ufisadi. Na huu uongozi mpya ulioingia madarakani ulijinasibu kwamba unataka kufanya reform ndani ya chama chao. Mojawapo ni ukomo wa uongozi wa mwenyekiti, lakini vile vile na ukomo wa viti maalum. Chama kimegawanyika, kimepasuka. Badala ya wao kuchukua muda wajenge chama chao, waonyeshe hizo reforms ili wawe mfano, wanazunguka huku na huku kutaka kufundisha Chama cha Mapinduzi kuhusu reforms ambazo wao wenyewe hawajafanya. Kwa hiyo mkakati wao kama ndugu yenu, kama kada wenu tena sasa wa Chama cha Mapinduzi, mkakati wa no reforms no election ni mkakati butu, ni mkakati dhaifu, ni mkakati ambao hautekelezeki. Kwa hiyo wapuuzeni Chadema kwa sababu ni mkakati ambao kwanza hauendani na utamaduni wa Kitanzania na mila za Kitanzania. Sisi tumekuwa ndugu tukiishi kwa amani. Hawana fedha, hawana rasilimali watu, hawana watu wa kuandamana. Kwa hiyo wapuuzeni. Wakati Chama cha Mapinduzi kikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kinafanya shughuli za kimaendeleo, kumkomboa mama na mtoto, kujenga mashule, kujenga hospitali, huwezi kuwasikia wakisema mambo hayo. Criticism, ukosoaji sio sera. Chama cha siasa hakiwezi kutambulika kwa ukosoaji. Chama cha siasa kinatambulika kwa sera. Chadema inajulikana kwa kile inachopinga, sio inachosimamia. Huwezi kuwasikia kwenye mikutano yao, watatoa mifano ya Norway, watatoa mifano ya Canada, wengine walikimbilia huko. Hawawezi kusema sera ya afya, wanaishia kusema ingepaswa. Hawawezi kusema watafanya nini na elimu ya Mtanzania. Hawawezi kusema watapunguza, wataongezaje ajira. Chama cha Mapinduzi akisimama waziri anakuja na hoja ya namna gani viwanda vitaendeshwa nchini, kilimo kitaendeshwa vipi nchini, afya inafanyikaje. Kwa hiyo hawa ni wa kuwapuza. Na Daktari Samia Suluhu Hassan ameextend mkono wake, wazungu wanasema amerusha olive branch, yani wakati kumekuwa hakuna mtengamano, alinyosha mkono kwa wafanyabiashara, alinyosha mkono kwa viongozi wa dini, alinyosha mkono kwa wasanii. Isitoshe akaleta mkono kwa vyama vya upinzani na Chadema wakataka wawe peke yako. Mama mpole anayemjali kila mtu, anayeheshimu kila mtu, ambaye anapenda Tanzania, anafanya kazi kubwa. Tunahitaji kumpa kura za kutosha Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia katika mambo makubwa ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya, Katika kipindi cha miaka 3 ya utawala wake, ukipima kwenye swala la afya, kipindi cha miaka 3 aliyokaa, amezungumza mbunge hapa au wabunge kazi alizofanya miaka 3 aliyokaa, huu ni mwaka wa 4. Miaka 3 vituo vya afya, Rais Mwinyi alijenga vituo vya afya 6. Miaka 3 aliyokaa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais Mkapa alijenga vituo 46. Miaka 3 aliyokaa Dr. Samia Suluhu Hassan, Kikwete alijenga vituo 106. Miaka 3 aliyokaa Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Magufuli alijenga vituo 407. Dr. Samia Suluhu Hassan miaka 3 aliyokaa, kipindi kifupi ameikuta nchi imefungwa, vituo vya afya amejenga 1016. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyu ni rais ambaye anatakiwa kabidhiwe nchi. Wapuzeni wapinzani, wanakuja na ngonjera ambazo hazina maana. Hawa wakina Wile hawa wamekuzwa na hela ya CCM, leo wanajifanya wanaiponda. Wapuzeni hawa, hawana hoja, hawana mwelekeo. Nimalizie kwa kusema muda wangu umeisha. Hivi mamba na sungura, nani anajua habari za maji? Wanyarukolo Ndauli, mamba na sungura, nani anajua habari za maji? Sasa mimi nimekuwa kiongozi mwandamizi ndani ya Chadema na yajua ninayoyasema. Msipoteze kura zenu. Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee kinashughulika na maisha ya watu. Ukimwona DC kwenye vikao vyake anashughulika na maisha ya watu. Ukimwona meya au mwenyekiti wa halmashauri wanajadili mambo ya watu. Ukimwona mkuu wa mkoa wanajadili mambo ya watu. Ukimwona mwenyekiti wetu wa mkoa wanajadili mambo ya watu. Hawa jamaa hawashughuliki na mambo ya maendeleo. Wao wanashughulika na kukunja ngumi, koma kamanda. Wao ajenda. Jana nimesema pale Mbeya, unapozungumzia nchi, nchi na mambo mengi. Nchi ina siasa, nchi na uchumi, nchi na usalama. Wao kipengele wanachozungumza ni namna tu ya kutaka kwenda madarakani. Wanataka tu wapate madaraka, ndio maana wanataka muandamane ili wao waende madarakani. Hawazungumzi maisha ya watu. Chama cha Mapinduzi kinazungumza maisha ya watu. Tuko pamoja? Dr. Samia Suluhu Hassan. Mafinga, naomba nione mikono namna hii kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr.